Leo hii moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram bado mambo si shwari, na watu wengi wameanza kumchukia Diamond Platnumz kutokana na maneno mengi ambayo waliyasikia siku ya jana. Hii yote ni baada tu ya Harmonize kufunguka mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, na leo kuna baadhi ya watu wanaonekana kuhama hadi timu kutoka team Diamond Platnumz na kuhamia team Harmonize, lakini inashauriwa kwamba kusikiliza pande zote mbili. Leo hii usisikilize upande wa Harmonize tu anasemaje, ni vema na ni vizuri zaidi kusikiliza upande wa Diamond Platnumz kuona anasemaje. Hilo ndio jambo ambalo itabidi tulisubiri. Kuna jambo ambalo tumegundua usiku huu baada tu ya Diamond Platnumz kuposti video akisikiliza wimbo wa Zuchu, na muonekano wa Diamond Platnumz sasa hivi kama ambavyo unajua ni mtu ambaye amejibadilisha sana, muonekano wake uko tofauti kabisa na yule Diamond Platnumz wa zamani. Na kiukweli kwa ukitazama kwa karibu unaona kama ni mtu ambaye anatilia huruma, ni mtu ambaye anapitia mambo mengi sana, na ukijumuisha na maneno mbalimbali ambayo ameongelewa jana na Harmonize, kila mtu anamuona sasa hivi Diamond Platnumz ni mbaya, lakini ni vema tusubiri upande wa pili kuona itakuwaje. Sasa baada tu ya Diamond Platnumz kuposti hii picha moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram leo, kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini. Kuna baadhi ya watu wanamtukana matusi, kuna comments mbalimbali ambazo kiukweli kabisa si nzuri kwa Diamond Platnumz, si nzuri kwa mtu ambaye anahitaji heshima, mtu ambaye amepeperusha vizuri kabisa bendera ya muziki wa Tanzania. Kiukweli tusingemjua Harmonize isingekuwa Diamond Platnumz, tusingejua watu wasanii wengi sana isingekuwa Diamond Platnumz, lakini leo hii Diamond Platnumz anaitwa tapeli. Kuna maneno mengi sana ambayo watu wanamuita Diamond Platnumz ambayo kiukweli kabisa si mazuri. Na bifu la Harmonize pamoja na Diamond Platnumz huenda likawa ni bifu la kudumu, kwa sababu kwa maneno hayo aliongea Harmonize itakuwa ni ngumu sana kwa Diamond Platnumz kukaa chini na kumsamehe. Na leo kupitia Instagram, mwanadada na msanii wa zamani kabisa anayefahamika kwa jina la Ray C ameweza kuongea maneno machache kuhusiana na issue nzima na mgogoro wote ambao unaendelea. Hayo ndio maneno ambayo ameongea Ray C, lakini watu wote hapo chini tumpe pole Diamond Platnumz kwa yote ambayo anapitia kwa sasa hivi. Watu wanasema this is too much, Diamond Platnumz anapitia mengi sana. Basi sikiliza hiyo audio ambayo mwanadada Ray C ameweza kutoa kama ushauri, lakini ameelezea kiundani kabisa ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Wamesema wasipojiangalia ugomvi huu unaweza ukawa ni ugomvi mpaka kifo cha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
Hey, Raisi hapa. I say, hii imekaa vibaya eti. Hii imekaa vibaya sana yani. Sio freshi, sio sawa, inaogopesha, umeona? Na inasikitisha, ingawa najua ndo industry ilivyo, lakini hapana. This is too much, guys. It's really, really too much. Na kama kuna mtu serikalini huko ama kuna watu serikalini ambao wapo wanaona haya, basi I think it's about time, kuwaweka hawa watu wawili na kuwatuliza yani. Diamond, umepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha kama usemavyo, umeona, na umejijenga na umefikia hapo ulipo, alhamdulillah. Harmonize pia kama unavyoimba kwenye nyimbo zako, sijui Kariakoo, sijui umepitia wapi, na wewe pia umepitia magumu sana, lakini alhamdulillah Mungu naye kaona, si ndio? Mungu amekuwa na nyie na amewasupport na amewapa nyota za hatari. Unanielewa? Nikisema nyota nadhani mnanielewa. So I think hapa mlipofikia, yani unajua watu kama sisi tunaweza kukaa tu pembeni kwa sababu ngoja tuangalie tu, itakuwaje, lakini kwa upande wangu, to be honest, naogopa. Yani naogopa. Yani ni mwanzoni nilikuwa naichukulia poa poa, lakini huku mnakoelekea, tukiendekeza huu pupu, tukiendekeza kusupport huu pupu, bandani ya miaka 5 nyie mnauana. Wallahi nakwambia kabisa yani. Yani mnataka kuleta zile zile za kina Nipsey, za kina Tupac, za kina nani. Yani Hii bifu mnayoifanya sasa hivi, hii maana si hii sio bifu eti. Hii ni zaidi ya vita. You guys wawili nyie wote ni brands, yani two biggest brands in East Africa. Brandi mbili ambazo kila brand inataka kumshusha mwenzie, kila brand inataka kumshusha mwenzie. Naelewa mlikuwepo kwenye lebo. I know that. Everybody knows that. Yes, kwenye biashara kuna kutoelewana na kuna kuelewana. Biashara haijaenda sawa, it's okay. Mmemalizana, move on. Move on guys. You have to move on. Sasa hivi inakuwa tena hii sio upupu tu, ni kituko yani vituko yani. Yani what you guys are doing right now, yani hata mashabiki wenyewe hawaelewi. Yani mimi mwenyewe ni mshabiki wa wote. Mimi sina team. Sijawahi kuzaliwa kwenye team wala sijawahi kutumia team kwenye muda wangu wote kipindi nafanya muziki. Umeona? So hizi vitu ambavyo mlivitengeneza right now naona kama ndio vinavyotaka kuwamaliza. Meaning people don't want to download songs no more. People don't want to hear new albums from you guys no more. Yani kama album inatoka lazima isindikizwe na kitu fulani. Lazima isindikizwe na kiki, lazima isindikizwe na matusi, tukanana, kutumiana watu, kuaibishana, yani hivi nyie kweli, to be honest, kwa maisha, kwa jinsi mlivyopambana mkaipeleka Bongo Flava mbali kweli kabisa, yani ndio mmeamua yani kufikia hapo mlipofikia. It's not good. It's not okay. And I'm sure hii message watasikia mpaka watu wa serikalini pia. I don't think if they like what you guys are doing. You know, it's not good. Majirani wa Kenya, Waganda, wa Nigeria, watu wanaona hii ni mitandao, sio? This is Instagram. Watu wanaona it's not good. Na mwisho wa siku mtakuja kutoana roho. Wallahi nawaambia, nawaapia, kwa sababu I have a very bad feeling about this. Na naongea sio kwamba kuambia what to do, no. Kama dada tu na kama mwana Bongo Flava. I think you guys need to sit down na mmalizane. Kwanza sina namba ya yoyote na kwa sababu mmeyaleta hapa Instagram na mimi nitayaongelea hapa Instagram. You guys need to stop. It is not cool at all. Na naomba tu kama kuna mtu serikalini huko, mna watu wenu serikalini wawakalishi, mtulie. Yani mmalize hizi vitu. Yani huko mnakoelekea, yani naona kabisa. Yani kwa upeo wangu mdogo, baada ya miaka miwili mitatu mkiendelea hivi, nyinyi mtakuja kuuana. Wallahi nakwambia, na naongea natetemeka, lakini I'm telling you, ni lazima muache mnachokifanya right now. Inaweza ikawa nzuri kwa watu tu kupata content. Umenielewa? Watu wakaposti, maudaku wakaposti, watu wanapata matangazo yao, maisha yanaendelea. Lakini kwa nyie wawili, it is not good. Not good at all. And I'm shaking while saying this. And I don't know why. But guys, yani fanyeni mnachoweza. Wakubwa kama mtaiona hii, because hii nitaipost na nitaifuta. Wakalisheni hawa madogo wawili. Serikali na watu wote wakubwa ambao mnajijua ni wakubwa. This needs to end